Kwa majina anaitwa Claudia Dhahabu Kenga kutoka shirika la Pamoja Girls. Leo tuko hapa Pamoja New Heart Mkaomoto tukiwa tunasherehekea maadhimisho ya siku ya kina mama duniani, na sisi kama shirika leo tulikuwa target yetu ni young mothers ama wale wasichana ambao walizalia wakiwa na umri mdogo na maybe hata wengine wakaacha kwenda shule. Na kwa nini leo tumetarget young mothers? Ni kwa sababu tuliona ya kwamba kama shirika young mothers wengi after wamejifungua hawana option, hawajui wafanye nini tena, wanakuwa green, wanajua wameshazaa sasa, maybe wamekuwa neglected, wanakuwa depressed, so hawajui what's next. Wengine wanatengwa na familia, hawajui what's next. So tukaona ni muhimu ya kwamba tuje tuweze kuwapatia motisha, tuwapatie maneno ya kuwatia moyo ya kwamba hata kama mtu amezaa but sio mwisho wa maisha, na tuambie options zenye wanaweza benefit hata kutoka kwa shirika letu na kwa mashirika mengine, itakuwa ni vizuri zaidi. So ndio manake leo tuko hapa kuweza kutia tu moyo young mothers waache kukaa nyumbani na waache kujisahau, waache kujichukia ili waweze kujipenda zaidi na zaidi. Ndio manake leo tuko hapa siku ya leo. Na message yangu kwa young mothers wote, wanafaa kuembrace opportunities zote ambazo wako nazo. Kama ni kurudi shule, waweze kurudi shule. Kama ni mtu anaona hawezi kurudi shule, basi aweze kutafuta kitu mbadala ambacho kinaweza kumsaidia katika maisha, ili aweze hata kupata nguvu ama fedha za kuweza kusaidia yule mtoto ambaye amemzaa. Bila hivyo basi ataishi akiteseka na hakuna mtu ataenda kwa rescue yake, na akiteseka yeye, mtoto pia anateseka. Ujumbe wangu siku hii ya leo kwa wanawake duniani ni kwamba tuzidi kupush, tuzidi kujituma, tuzidi kutafuta nafasi zetu katika jamii, katika uongozi, katika nyadhifa mbalimbali ambazo zipo, na nafasi yetu hata kimashinani na pia kimataifa, ili tuweze kukua kwa pamoja. Na wale wamama ambao basi wame make it ama wamefanikiwa kufika mahali fulani katika jamii ama kiuongozi, waweze kuwa na nafasi ya kubeba hawa wengine ambao wako chini na wanajitahidi kujileta juu, ili tuweze kusaidiana sisi wote. Na hiyo ndio nia yangu mimi ama ombi langu mimi, tuweze kusaidiana kama wamama, wale ambao wamepata nafasi waweze kuinua hawa wengine ambao wako chini. Asanteni.